Mapenzi uvumilivu, ila kwangu nimefeli. Ya nini nile mbivu na baadaye ni kejeli. Roho imejazwa chuki, staki tena kuitwa baby. Acha nimwombe Mungu, baadaye nitakuwa ready.
Yo, what's up watu wangu wa mtandao? Leo tuko Kisauni, mtaa wa Mishomoroni, na tumepatana na kipaji msanii ambaye hatuwezi kusema anachipukia kwa sababu hii ni fan, labda amefanya kwa muda mrefu zaidi, atatuelezea kama amefanya kwa muda gani, lakini tumekutana na msanii ambaye kwanza atatupia jina lake alafu atuelezee yeye ni msanii wa namna gani, mziki, mwigizaji ama ni msanii wa namna gani. Mambo vipi bwana?
Fresh fresh.
Tuambie jina lako, unaitwa nani?
Jina naitwa King KB.
King KB.
Yeah. La utani utaniita Duma.
We umeniambia kwamba wewe ni msanii. Wewe ni msanii wa tasnia gani?
Yeah, mimi msanii. Kwa usanii nasema nipo kote. Naigiza na naimba, nafanya pia hip hop.
Kwa hivyo wewe ni mwigizaji, unaimba na bado pia wewe ni rapa.
Yeah, nipo kote yani. Lakini sasa nipo shikilia zaidi kwa sasa, nimeshikilia upande wa hip hop.
Oh.
Maana hapo ndo roho yangu inanituma sana.
Oh, sasa uko zaidi upande wa hip hop.
Yeah.
Aha. Unajua sasa sisi tukisikia hip hop tunajua ni mistari, kuangusha mistari.
Mistari. Yeah. Yeah.
Tupe mistari mbili tatu, alafu tujue kweli tuko na KB ndani ya FocusBar TV.
Sawa.
Yeah, tupe mistari yako.
Saizi niko sana kwa upande wa love song. Hapo ndo yani nimezingatia.
Tupe.
So nitakupa ambacho.
Mapenzi pia ni muhimu, kwa hivyo we tupe mistari yako.
Yo, my name is King KB Music. Yeah, let's do this. Girl, I dream about you when I sleep, when I walk. I don't know why you love you and I know you. I don't know why you met you, 'cause you're deep in my bones. Girl, you're so pretty, over 10, I give you all. So baby, turn around, come closer to me, yeah. Shuka down, tingisha hiyo nini, yeah. Nakuvisha crown, girl, be my queen. Mambo kama hayo.
Wazi wazi wazi. Umetisha bro, umetisha.
Yeah.
Sasa unajiita KB ama King KB?
King KB.
King KB, why King KB?
King KB. Nimependa kwa sababu gani? Mimi najiamini kwamba nachokifanya mimi nakiweza mimi, alafu nakitawala.
Hii King hii KB inasimamia kitu chochote? Labda nini?
KB ina maana yake.
Maana yake ni nini?
KB tena imetoka kitambo sana. Kipindi nilikuwa shule, nilikuwa Nairobi. Kuna wakati ambapo ndo tumeanza kuinukia ile tunaimba parade nini. Sasa ikakuwa kuna dada mmoja alikuwa anitanga rangi ya madoo, rangi ya madoo. So akazoea sana kujiita hilo jina. Kaja nikakaa nikaona lakini jina huyu demu amenipatia, mbona nisitafutie iwe kama title yangu, rangi ya madoo. Do si rangi ya do obvious ni brown. Nikaweka Cash Brown.
Oh, Cash Brown.
Yaani sasa ni Cash Brown.
Oh, King K.
Yeah.
Okay. Ah, wazi wazi. So ndio maana ukaleta ukakuja na King KB.
Yeah. Kweli.
So mziki wako wewe umesema unafanya zaidi tu ni rap na pia na
Kidogo naimba lakini bado sijaamua kwa kuimba kwamba naimba kabisa. Tu naimba ile tu for fun, lakini ninachofanya kweli nafanya hip hop.
Umeanza muda gani by the muziki?
Muziki nimeanza kitambo yani. Kuchora tu yani, nimeanza tangu primary nachora mistari.
Tangu primary wewe ni msanii.
Mimi nachora. Walimu wanafundisha mimi
Wewe ndio wale mnaenda shule mwalimu anafundisha hii badala muangalie hisabati, wewe unachora mistari.
chini ya kitabu, mimi niko mistari tu hivyo basi. Nimeanza kitambo kweli. Mpaka ikakuwa nyumbani ikakuwa ugomvi na mama, anakuja wewe unafanya muziki wewe bado mdogo nini, utashindwa na masomo nini. Lakini mimi kakaza hivyo hivyo maana nilikuwa nashapenda muziki.
So ulijua kwamba wewe unapenda muziki tangia umri huo huo mdogo. So ulimaliza shule ndio ukaingia studio ama ulikuwaje kwaje hapo katikati?
Mimi muziki kwa kweli nilikuwa naupenda nikiwa bado nipo primary. Nishaitaka kuingia studio. Ila aliyekuwa anafaa kunipeleka studio ni kazini yangu. Sasa alipokuwa ngana kunishika mkono, wazazi wakaja juu. Wewe vipi utamharibu mtoto bado mdogo huyo, utamharibu huyo. Akaachana na mimi. Akasema poa, kama huyo ameshindwa kunipeleka, nitajipeleka mwenyewe.
Aha.
Nikavumilia, akafanya class 8.
Aha.
Sasa hapo nilikuwa nipo Taita sasa.
Aha. Oh, home ni Taita.
Nyumbani Taita.
Oh, okay.
Sasa nilipotoka Taita, ilikuwa ninge shuleni Nairobi, maana babangu alikuwa na kipindi hicho anakaa Nairobi. Sasa ilikuwa niende Nairobi nianze kuingia form 1. Babangu pale mimi nilipompata alikuwa bado hana mambo mengi, alikuwa ananielewa, hata kushinda mamangu. Niambia dadi, mimi apart from masomo na kitu ambacho kinaweza kunisaidia. Niambia kitu gani?
Babako alikuwa ni yule msee anakuelewa, kumuelezea mambo, kumuelezea ndoto anazishika.
Anaelewa, alikuwa ananielewa eh. Akaniambia sasa unatakaje, unataka kusoma, unataka muziki? Kama mimi nataka kwa sasa ndio nitasoma, lakini kidogo iguse guse muziki.
Mziki kwa wingi, masomo kidogo.
Eh. Akanielewa. Nilipoingia form 1 akanipa pesa ya kwanza ya kuingia studio. Akaniambia juu umenisumbua sana. Chukua hii hela, nenda studio rekodi muziki unataka, alafu usirekodi muziki mchafu.
Mwambie mimi kama umeamua kunipa hii chance, siwezi chezea kabisa yani. Nikaingia studio mara kwanza Donholm kwa producer mmoja anajiita King Fizzle.
Ah, Doni huko.
Donholm eh. Jamaa akaturekodia muziki. Muziki wa kwanza yani tunarekodi wa kwanza. Bado sijaiva, bado sijakomaa, ile tunatamani, ushaona. Kapiga hiyo muziki ya kwanza inajiita Maya.
Maya.
Eh, Maya.
By then nilikuwa nikuulize why Maya juu nimesikiza muziki wako, nimeona kuna Maya, kuna ule Safiri Salama.
Eh. Eh.
So nilitaka nikuulize why Maya?
Ehe.
Maya alikuwa nani wako?
Maya kwanza hii ngoma nasema ilikuwa ni inspiration ya ngoma mtu mwingine.
Oh, okay.
Yaani ndo ni mile nimeanza kuimba muziki, sijui nifuatilie nani kimuziki, sijui niimbe kama nani. Yaani nataka nijue nitaimba imbaje yani.
Unataka ulikuwa kwanza ndo unajaribu kuona kwamba line yako katika muziki itafuata wapi?
Eh. Nizaingia wapi? Nikaangalia angalia nikaona Chikuze mbona namuona fresh tu. Hiyo ni long time kidogo huko nyuma. Una ngoma yake nene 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 wewe kichuna pekeo ile kwambia bajijuka hiyo ngoma sasa.
Yeah, naipata. Aha.
Nikisikiza kaona ngoma hapa kama yanipa message fulani. Nikaisikiza nikaamua kufanya kitu ambacho story kama ile lakini kivyangu tu.
Au so ulitembea tu kidogo storyline yake lakini kimpango wako.
Lakini kivyangu yani nikaifix kivyangu. Ndio nikakuja idea. Kaona acha nichague jina ambalo tena liko sana lijatumika sana.
Oh, haliko. Oh, okay.
Nikachagua hiyo Maya.
So way back hiyo ni wakati bado uko shule ndo ukadondosha hii nyimbo.
Yeah, nilikuwa shule. Yeah.
Umekutana na ugumu gani especially kujieleza kwa producer na aelewe ndoto yako? Unajua wakati kama hujafanya kitu hata ni watu wachache sana kwanza wanaweza kuelewa uwezo wako. So katika hiyo harakati ulikutana na uwezo gani? Ama ulikutana na pingamizi gani
Pingamizi mingi tu.
ndo producer aelewe, ah, by the way huyu anajiamini na labda kweli ako na kitu na ndo akukubali. Kuna ugumu gani yani kufuata producer na kufanya naye kazi?
Mara producer kumfuata mara mingi sio gumu. Ila producer wengi unajua pendi msanii ambaye ataingia studio pale amsumbue nini. Unajua producer ajue kwamba huyu amekomaa ama hajakomaa, nataka tu ingie pale umpe idea yako atengeze beat, yani rekodi.
Aone vile.
Yeye hataki mambo mengi, umpe hela yake mfunguani. Lakini unajua pia producer anafaa angalie msanii. Msanii labda ndio yaanza, ajui mambo mengi. Na sometimes tunaangalia msanii unaona kama huyu ndio hajajua kuimba, ila anaweza mcoach kidogo ama nimpe ushauri fulani kusudi ang'ang'ane pia atoke.
Yeah.
Ila wengine hawako hivyo. Mwingine atakwambia tu wewe bana wewe bado wewe ndio kufanya zoezi kwanza, utakuja siku nyingine. Yaani tayari ashakukata morale kwamba labda siwezi, acha niache na huu muziki.
Kwa sasa hivi umebase Mombasa, si ndio?
Hizi niko Mombasa.
So unapiga muziki Mombasa hapa hapa. Kwa Mombasa hapa ni msanii ni producer gani sasa hii kazi zake unazokubali?
Producer namkubali Mombasa
Kwa sasa hivi.
na wakubali wawili ambao wanaona kazi zao ni safi.
Nana gani gani?
Namkubali Techniques wa kwanza, alafu wa pili Shiko.
Aha. Shiko. Kwa leo hii ukiondoka hapa sasa hizi wewe mimi sasa naenda kwa Shirko kufanya naye kazi, unaona?
Shiko iko au.
Unafikiria ni rahisi kivipi ama ni vigumu kivipi? Utafika pale ujieleze mimi ni KB nimekuja nitakufanya kazi, ama atakwambia ah bro, mpaka mambo ya point wewe niwekee weka appointment bwana saizi hizo unajua pia maproducer anakuwa kuna labda kuna system zake lazima ufuate, si uende uweke appointment ndo uende, labda kwa sababu pia naye ako busy sana, kuna line ndefu.
Kweli. Kweli.
Unaona kuna urahisi gani ama ugumu gani wa ku approach producer especially hawa ambao wamejulikana?
Kwamba hujulikana. Kweli hao maproducer kuwapata kwanza, kitu kwanza ni ngumu. Yaani ndio fanya appointment na yeye, urekodi naye. Ushang'ang'ana sana. Maana nishang'ang'ana siku moja pia kumfuatilia producer mmoja tu maarufu hapa Bamburi. Ila sitamtaja. Ila ikakuwa ngumu yani kufanya kazi na yeye.
Maproducer wapatikani kabisa.
Maproducer wako busy sana. Kwanza wenye maarufu wapo busy kweli yani. Producer anakuambia bana fanya hivi, wewe njoo wiki ijayo nitakuwa free, njoo wiki ijayo.
So nauliza swala zima la kulipia wimbo. Saizi ukienda kwa hao maproducer ambao wamejulikana wako na majina, wimbo mmoja labda anaweza akakuchaji shilingi ngapi?
Yeah. Saizi ule wa chini ambayo atakufanya ngoma nzuri na kupe bei ambayo inakufaa. Saizi studio ambayo ni kubwa hapa Mombasa, wa chini atakufanya shilingi 15,000, 15K.
Hiyo ndo bei ya chini hiyo, 15K.
Na huyo ni ambaye atakufanya ngoma nzuri. 15K.
Chini hapo mtu amefanya tu.
Chini hapo tu yote itapigwa tu kata funika.
Okay. Na tangu umeanza mziki, unajua kila kitu kianza kina mwanzo wake na pia kuna mafanikio jinsi unavyojiona kwamba unapanda. Tangu umeanza mziki mpaka saa hizi, labda unaweza ukataja mafanikio ambayo umepata katika mziki, ama ndo kwanza bado unapambana?
Katika muziki. Kikweli kusema kweli saizi hapa nilipo, muziki bado nilipi.
Bado hujaanza kunilipa kabisa.
Bado ndo.
Yaani bado tunapambana, tuko nje ya kupambana.
Mm. Mhm.
Tunatafuta wekezaji pia.
Mhm.
Ya, nataka yani tunang'ang'ana kidogo pia sisi tufike mahali ila bado.
Mm.
Maana muziki pia bila hela unajua uendi.
Ya.
Na changamoto kubwa sisi ni kwamba wasanii hela ndio yatusumbua mara mingi.
Mhm.
Maana upate hela kidogo, uende ulipe studio kidogo kidogo, ng'ang'ane ufanye video, inakuwa ni kubambanya bambanya. Lakini kama tungepata watu kama wekezaji hapa, kuna wapo na siasa tu wenye hela, wapo na biashara tu.
Mm.
Mtu tu aone kama hichi ni kipaji ambacho kinaweza kuwa kama biashara.
Mm.
Mtu aekeze kwa kipaji cha mtu na muandikiane mkataba.
Ni watu gani hapa Mombasa, waimbaji wa Mombasa ambao wewe unawaangalia zaidi, yani unaona mimi pia siku moja nikiwa kama huyu nitakuwa nimefika kwa Mombasani hapa?
Wapo wengi tu.
Ni tajia wawili tu.
Kitu cha kwanza namuona Susumila,
Susumila. Aha.
wa pili namuona Masauti.
Susumila na Masauti. Hao ndio watu ambao unatamani kabisa siku moja ukuwe kama hao, alafu utaona kabisa umefika.
Na hapa nikifika kwa level yao nitakuwa Mombasa nipo mahali, ila bado nataka nipite zaidi yao.
Mm. Naam. Unaona kwamba hawa wasanii ambao wamekuwa wanafanya jitihada zinazotosha kuona kwamba wanainua wasanii wadogo?
Kuhusu hilo hapo ndo kwenye tatizo hapo.
Mm.
Maana yupo msanii nishaimfuata, msanii mkubwa sana tu ambaye nilikuwa namwangalia siku mingi sana.
Mhm.
Ila nilipomfuata mimi yani kama underground kujieleza kwake, yeye badala anisaidie mimi tena anataka kuchuna.
Mm. Mm.
Sasa nikashangaa mimi unang'ang'ana wewe unataka yeye anataka kuchuna.
Yeye alikuwa anatakaje? Nataka utoe kitu kwanza.
Yaani anakuambia mimi kutaka collab na mimi mpaka umwage mpunga fulani hivi.
Mm. Na wanachaji shilingi ngapi by the way, hao wasanii wakubwa wakubwa, especially kama unataka kufanya nao makolabo? Kolabo moja alikuitisha shilingi ngapi kama wewe hapa?
Mimi kusema aliomba mimi sitaki nidanganye mbele ya Mwenyezi Mungu.
Eh.
Aliomba shilingi 5,000. Nikamwambia bro, mimi sina hela, mimi nang'ang'ana.
Aha.
Sina hata kazi mtaani. Mimi tu ni muziki ninachojua peke yake.
Mimi nang'ang'ana saa hizi.
Sina hela yote.
Yeye akawa anataka avune shilingi 5.
Nikamwambia kama collab, wewe nipe collab tu tufanye muziki, ikitoka Mungu atakuwa amefungua milango, hela zitaingia.
Mm. Mm.
Lakini kama nataka nikupe hela tufanye collab, mimi sina, ndo naanza.
Mm. So umesema unakubali Masauti na Susumila pwani hapa, si ndio?
Hapa pwani.
Vipi tukipanda Nairobi, nani unakubali zaidi?
Nairobi mtu ambaye namwangalia sana kabisa yani. Namwangalia mtu ambaye mimi nataka kuwa kama yeye. Yaani huyo mimi namkubali kichwa kichwa yani.
Aha, naam. Nani?
Namkubali OG Khaligraph.
OG.
Yeah.
OG mwenyewe ndio unataka siku moja uko naye, siku moja ukiingia naye booth hivi utasababisha.
OG ndo namkubali. Yaani nikipata chance, yaani ninge naye chance ni mimi huyu OG huyu hapa.
Mm.
Akutaribika tu.
Afrika Mashariki sasa pia imekuwa imeungana zaidi. Tukitembea Afrika Mashariki, nani unamkubali?
Afrika Mashariki namkubali Mondi.
Mm. Mondi.
Kubali Diamond, yupo vizuri.
Naomba
Ukiangalia mafanikio yake, step ambazo ana make, yani si kama wengine, yani yupo kwenye level yake tofauti.
Ongea naye.
Ninge na Mondi.
Ongea na Mondi, ongea na OG, ongea na Susumila, ongea na Masauti.
Acha nianze hapa nyumbani, naanza na Masauti.
Exactly. Anzia hapa nyumbani ukipanda huko juu.
Mzee.
Waambie kwamba uko na uwezo wako, uko na uwezo na kama watu wakikupa nafasi siku moja itokee kwamba mtasababisha pamoja, basi kitu kitapanda.
Yeah. Kweli. Yeah, naanza na Masauti. Bro manzee, mimi naitwa KB. Yeah, nafanya mziki mzuri. Naomba support yako wewe kama ndugu yangu, najua uko mbele yangu. Ila nikipata support yako, pia mimi na imani kwamba nitafika uliko, hata labda nitakuwa zaidi. Kama utanisikia utapata ujumbe huu, kaka bana, tupo mtaani, tutafutane bana. Yeah, hapo ujumbe wa Masauti.
Masauti, naam.
Yeah, ujumbe wa mtu mzee
Wa pili alikuwa Susumila.
Susumila.
So toa ujumbe kwa Susumila sasa hivi.
Susumila mimi naweza mwambia kwamba kakangu, mimi nakutafuta, na kama utapata ujumbe huu bana, usiniache. Mimi nipo mtandaoni King KB Music, utanipata. Namba zangu nitaziachia hata kama ni hapa.
Wazi wazi.
Kusudi mimi nahitaji pia mimi nifike hatua ambazo umefika. Nahitaji pia nishike mkono na wakubwa wangu ndio nijue njia ninavyoenda, maana peke yangu na imani kwamba itakuwa safari ngumu.
Ndoto zako kwa OG?
Kwa OG mimi ningependa sana siku moja tu. Yaani tu yani hata kama utanipatia kavasi kadogo tu kwenye ngoma yake, pia mimi niingizie. Mimi nitashukuru sana yani.
Na hakika kitambo kishafika wote hao watatu, kumfikia Mondi haitakuwa shida.
Na imani kishafikia hawa watatu hapo nyumbani, kumfikia Mondi na imani hapo itakuwa ngumu.
Unaona kabisa. Hapo haitakuwa shida. Mtazamaji wa FocusBar TV, tuna support vipaji mtaani kama hivi, na kama vile tumesema kwamba Unapoinua vipaji vidogo vidogo kama hivi, ndo kuna siku moja kutakuja kutatokea bonge moja la superstar. So kama unatazama mahali pote ambapo unatazama, kisha unafuatilia msanii wetu wa leo, na make sure that unamfollow kwa handle zake zote ambazo ataziachilia, na zaidi usisahau kushuka chini ya comment section yetu hapo, una comment, una like, una share na unaambia jirani yako, rafiki yako, ili apite hapo chini asupport kipaji. Mwishoni tutaweka link ya video zake ili uweze pia kufollow channel yake alafu kushow support. So
Yeah.
tutarajie nini saizi? Unajua mziki ni uwekezaji.
Kweli.
Tunatarajia nini saizi? Kuna hatua ambazo umezichukua za kiwekezaji kuhakikisha kwamba unaenda level nyingine, ama kuna mziki ambao unatoa hivi karibuni, ama tunatarajia nini kutoka kwako?
Kivyangu mimi kama KB ni kweli.
Kwa sababu sasa watu watakufuata.
Yaani kivyangu mimi kama KB ni kweli na mpango wa kusurprise shabiki yangu. Yes, sijalala kabisa. Na muziki kadha wa kadha ambazo ziko parking. Muda si muda nitaziachia.
Kazi release.
Ya kwenye akaunti yangu ya King KB mtaziona hapo video si moja sio mbili. Zitakuja, yani mtaziona sana. Na vitu vizuri.
Kwa sasa hivi unajisimamia mwenyewe ama uko na uongozi ambao unakusimamia?
Sasa hapo ndo kwenyewe nilipo nataka kufika. Mimi saizi kweli sina mtu ambaye nishika mkono, sina mtu wa aina yoyote ambayo yuko nyuma ya mgongo wangu. Ndipo kama yupo yote ambaye anaona kwamba kipaji kwamba naweza fika mahali, mimi ningeomba sana bana, nipo tayari kuwa chini ya mtu yote so long as kazi yangu itasonga mbele.
Na wawekezaji mmeona kipaji ndo hiki, msanii ndo huyu. Kama unajua kabisa na unaamini katika ndoto yake na unakubali mziki wake, wekeza hela, alafu mwishoni mtafurahia wote. So unasema mwekezaji sahihi hakuna, lakini kama kitokeza mko tayari kufanya kazi na mtu yeyote.
Yeah. Nipo tayari, yani nipo tayari sana. Yeah.
Unaongeleaje swala la kwamba wawekezaji wengi wanasema wasanii waga wakisha pata jina kidogo wanamea mapembe, wanataka kutoroka, wanakata mikataba.
Sasa hapo yategemea na msanii mwenyewe. Ile kama msanii ambaye umejielewa, sio kufanya hivyo. Maana kama mtu amekusaidia amekutoa chini, ni umpe shukrani, si dharau tena. Ni umshukuru maana amekutoa mahali, amekufikisha sehemu. Kwamba hata kama mkiachana basi mwachane kiuzuri, si kwa ugomvi.
So wewe sio wale
Mimi sio aina hiyo yani. Najua kurudisha mkono.
ya kujitetea mtu wangu.
Sikujitetea, ule ukweli wa mambo. Kweli, sina roho hiyo.
So, uko na any project ambayo inakuja hivi soon, ama kuna any function ambayo unacover soon, unaweza ukaalika watu wako?
Project ambayo ina aha.
Na kama hauna, unaweza ukaachia all your handles, Facebook, Twitter, WhatsApp, YouTube.
Yeah. Kweli.
Unaweza pia kuwapea namba yako watu kama you feel good with it.
Sawa sawa.
Yeah.
Project ambayo inakuja ni najiita Mahusiano.
Mahusiano.
Yani hip hop. Yani nimefanya na my brother anaitwa MD.
Okay.
Yeah, ni story moja nzuri ya mapenzi. Naweza wapa kidogo muisikize. Naweza wapa freestyle yake kidogo tu.
Yeah, unaweza ukawapea kapela kidogo.
Mahusiano inaenda hivi. Mapenzi uvumilivu, ila kwangu nimefeli. Ya nini nile mbivu na baadaye ni kejeli. Roho imejazwa chuki, staki tena kuitwa baby. Acha nimuombe Mungu baadaye nitakuwa ready. 21st December naikumbuka yo kalenda. Liposema nanipenda na tuwai kunitenda. Vako mingi akanijenga, kumbe zilikuwa ni chenga. Natamani sana nisingempenda, nikidhani nipo solo, kumbe tupo kamia. Kama dhri za molo, kila moja na dandia. Nairobi shauri moja, pondo gema lipangia. Alinirusha roho nikikumbuka wanalia. Yeah, you know, mahusiano yaja.
Bro, single iko na uchungu sana kunani?
Hiyo ni true story yani ilifanyika.
Nini inspiration nyuma ya wimbo?
Yaani hiyo wimbo nilifanya kila kitu ni ukweli uko ndani. Yaani ukweli mtupu. Yaani nilipiga verse zote ni za kweli. Alipiga pia hiyo chorus pia alipiga kweli.
Hiyo ni yako ama kuna ni mwenzako yalimtokea?
Hiyo story ilinitokea mimi mwenyewe.
Mrembo akakupiga. Na mtazamaji, kaa standby na once huo wimbo umekuwa release, fuatilia ndio uweze kupata story kamili. Sasa hizi sitaki hata kumwambia kwamba atupatie zaidi ya hiyo story. Hapo kwenye amefikia, wacha tuishie hapo hapo ili ndio uweze kufuatilia. Make sure that una subscribe kwa channel yake, atatoa channel yake ndio uweze kumfuatilia.
Yeah. Yeah, YouTube najiita King KB Music.
Toa channel yako bro.
Yeah, pia kuna account nyingine ya KB ni K E I alafu B, yani B ya B. B yani nyuki. KB, hii ni akaunti ya pili.
Okay.
Ya ukiingia TikTok ni KB, ukienda Twitter KB. Alafu sasa ile muhimu sana ambayo sitaki ibaki nje ni ya YouTube. Najiita KB Music Kenya.
KB Music Kenya.
KB Music Kenya.
Na mtazamaji, fuatilia msanii wetu wa leo KB Music Kenya, na hakikisha unaacha comment mzuri, una like, una share, alafu akipanda tumepanda wote.